Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa bandari ya Nansio ina hali mbaya na inaweza kuleta matatizo muda wote. Mheshimiwa Waziri, uko tayari baada ya bunge hili utembelee jimbo la Ukerewe ili kuona umuhimu wa kuharakisha matengenezo ya bandari ile ya Nansio? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nipo tayari mara baada ya bunge wiki ijayo tutembelee bandari hii ya Nansio na kujionea, na nitaambatana na wataalamu ili washauri vizuri zaidi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mara ya kwanza niliongelea kuhusiana na swala la sehemu ya kupumzika abiria, hatuna. Ya pili, hatuna choo katika mazingira yetu haya. Sasa niliomba kwa kuwa tuna mheshimiwa waziri, naibu waziri, aweze kutuangalia kwa hili. Hapa sisi hatuna yani changamoto yetu kubwa, hatuna sehemu ya choo, hatuna sehemu ya kupumzikia abiria wetu. Mimi kama mbeba mzigo katika kivuko cha MV Ilemela naliona abiria wengi wanakuja kutuambia kuhusiana na hili. Naomba hili lifanyiwe kazi.
Huku Ukerewe ni nyumbani, masaa yote huwa niko huku. Changamoto ya hapa kubwa, nilikuwa naomba meli iwe inalala huku, iwe inalala huku, isiwe inalala Kayenze. Maana yake inapolala Kayenze, sisi wasafiri tunaokuja toka asubuhi tuko hapa tunaisubiri mpaka ije, na mpaka dakika hii niko kwenye naisubiri ije ndio niondoke.
Meli hii uliokuja nayo mwisho wake inaondoka hapa saa 8. Baada ya hapo hakuna usafiri mwingine, zote zinaondoka saa 8. Ambacho kidogo ingekuwa ni mkombozi ni hiyo feri ya Kisorya Rugezi au Rugezi Kisorya na hiyo ya Kayenze Ukerewe. Ile meli ya Kayenze imeletwa kwa ajili ya kutoa huduma ya jamii kwa maana wananchi wa Tanzania. Sasa ukichukulia kwamba pale inapolala Bezi, kwa maana ni katikati ya ziwa ambapo hakuna uwekezaji au shughuli zingine za kibiashara zinaendelea. Ombi langu mimi kwa ajili ya wananchi wa Ukerewe, ningependekeza au ningeshauri serikali kwa kupitia naibu waziri wa uchukuzi wewe, ile meli ingekuwa na ruti siku moja lale huku, siku ya pili lale kule. Lakini ukiangalia shughuli nyingi, abiria na mizigo mingi inatoka Ukerewe, ndio kwenye vyanzo vingi vya mapato kwenda wilaya ya Ilemela. Sasa mimi kwa mapendekezo yangu naona kweli ulichukua kama ulivyolisema. Sawa. Na lingine ni kivuko cha Kisorya, Mheshimiwa Naibu Waziri. Hicho kivuko ni kidogo. Ukipakiza gari aina ya semi trailer au pulling ni gari moja. Na baada ya kuboresha, serikali kuboresha njia ya Bunda Ukerewe, sasa hivi ni lami. Kwa hiyo mabasi, tulikuwa na mabasi matatu manne, mabasi yanaelekea 20 sasa hivi. Kwa kiprotocol au kitaratibu za usafirishaji, uwezo ukaacha gari ya abiria ukachukua ya mizigo. Sasa kuna wakati fulani unakuta jam inakuwa ni kubwa ng'ambo ya kule na huku. Na wao wanafuata ratiba kwa sababu kivuko ni kibovu. Sasa ikibeba gari moja, maana kuna gari zingine zinakaa pale siku mbili ndio zivuke pande ya pili. Kwa hiyo zinasababisha gharama za usafirishaji kuwa juu na kuleta gharama za maisha kupanda tena. Sababu hata mwenye gari kuleta Ukerewe inakaa siku nyingi kuliko gari inaenda mikoani. Kwa hiyo lazima gari gharama iwe nini? Na ikishakuwa juu inapandisha gharama za maisha. Kwa hiyo nione ulione. Lakini cha pili, hicho kivuko mimi ni shahidi, ni zaidi ya miezi 6 sasa. Parking ya juu na ya pili, pande ya kwanza kule Kisorya na Rugezi, kwenye kivuko pale hakuna nyumba za abiria, hakuna taa, na kivuko chenyewe hakina taa. Maana yake gari zinazopaki mbele ndio zinaombwa sasa ziwashe taa kwa ajili ya meli kupaki au feri kupaki. Sasa ukichukulia wakati wa mvua au wakati wa mawingu, yani hata captain hawezi kuona anapokwenda. Na umeona juzi tumepata maafa hapa zaidi ya watu 200 na kitu tulishuhudia. Kwa hiyo ulione kwa uchungu kwa sababu hao ni wananchi wa Tanzania. Mimi kwa hilo naomba niishie hapo, ndo zaidi ya mambo ya usafiri na usafirishaji tuboreshe sana. Tunakushukuru sana pia na tunaamini atapata utekelezaji.
Moja, ratiba vile vile ya MV Ilemela haijakaa vizuri. Ndio. Kwa sababu Ukerewe ndio kuna magari mengi. Ukerewe vile vile ni watu wanaotumia kivuko hicho. Kwa hiyo ni kwamba saa 7 MV Ilemela inatoka Ukerewe inakwenda Kayenzi saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Ikifika kule labda saa 9 saa 10 inarudi Lala Kayenzi. Sasa sehemu inapolala hakuna magari na population sio kubwa. Inalala base katikati ya Ilemela na Ukerewe. Kwa hiyo ni kweli ile ililetwa purposely kwa kuwahudumia watu wa base katika wilaya ya Ilemela, lakini vile vile nafikiri ingekuwa ni vizuri hata siku tatu kati ya wiki ikaweza kulala huku Ukerewe ikatoa vile vile huduma kwa watu wa Ukerewe.
Nyie mngependa iwe nafika wakati gani hii?
Kwa ratiba ya kufika haina shida, lakini tungependa iwe inalala huku at least siku tatu kwa ni maana yake itaondoka na magari na itaondoka na watu.
Kukilala huku tafsiri yake nini? Okay. Labda kuwa na siku maalum, siku fulani katika wiki, sio?
Zingekuwa labda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Hicho kivuko kipo chini yenu ni watu wa MSF?
TEMESA.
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 Ndio.
Okay, sawa. Kwanza ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Kwa sababu kama hii meli yetu haibebi mizigo, kwa hiyo tunategemea sana ubebaji wa mizigo, huduma kwa wananchi, vifaa vya ujenzi, mafuta na kila kitu kwa kutumia kile kivuko cha Kisole na hiyo MV Ilemela.
Sawa.
Kwa hiyo tungeomba iweze kulala huku ili iweze kuondoka na magari hayo ya mafuta, iweze kutuletea simenti, basi kuimarisha huduma kwa wananchi wa Ukerewe.
Ambatana na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Imeambatana na mkuu wa mkurugenzi mkuu, mtendaji mkuu wa TASAC, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari nchini, pamoja na kampuni yetu ya meli nchini, pamoja na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, kamati ya ulinzi na usalama wilaya hii ya Ukerewe na wengine kutoka Mwanza. Na lengo la ziara yangu ni mwendelezo wa ziara ambazo nimekuwa nikizifanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika kutembelea maziwa makuu, bahari pamoja na mito. Lakini muhimu zaidi, nimekuja hapa ikiwa ni ahadi ya serikali ambayo tulitoa pale bungeni tukijibu maswali ya Mheshimiwa mbunge ambaye alitaka kufahamu ni lini serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan italeta na kutengeneza magati bora na ya kisasa. Tumeshuhudia hapa magati yetu ambayo tunatumia yameboreshwa kwa kiwango, lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Ukerewe pamoja na wananchi wa visiwa vyote wanaotumia bandari hii ya Nansio kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa ni kwamba bandari yetu hii tulishaifanyia feasibility study na design, kwa maana ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na kinachofanyika sasa katika bajeti ijayo, na tunakwenda kuanza maandalizi kati ya bandari ambazo tutakwenda kutengeneza magati ya kisasa yatakayokidhi matarajio na mahitaji ya wananchi, kwa maana ya kada zote, watoto, wazee, vijana, watu wenye ulemavu. Tunakwenda kujenga gati katika bandari hii ya Nansio. Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona na kushuhudia ni katika kivuko chetu cha Ilemela, pale ambapo panahitaji kwa kushirikiana na wenzetu wa TEMESA na waelekeza TEMESA pamoja na mamlaka bandari nchini kujenga eneo ambalo litakuwa inapaki kile kivuko vizuri. Tumeona pamewekwa mawe. Sasa yale mawe wakati mwingine maji yakiwa yamerudi nyuma, tafsiri yake kile kivuko hakiwezi kushusha magari, na kwa maana hiyo nacho ni miongoni mwa maeneo ambayo tunakwenda kuyaboresha katika mwaka wa fedha ujao, ili kivuko kile kiweze kushusha abiria pamoja na mizigo kwa usalama na kwa ajili ya kufanya iwe endelevu eneo lile. Lakini jambo la tatu ambalo tunakubaliana tunakwenda kufanya kupitia taasisi zetu ni pamoja na wenzetu wa TASAC waendelee kuboresha ulinzi, lakini si tu ulinzi, kukagua vyombo vyote vya majini kama ambavyo sheria inawataka wafanye hivyo, na wamekuwa wakifanya hivyo, lakini ni msisitizo na kuwakumbusha kwamba vyombo vya majini, ziwe meli, iwe maboti, iwe chombo chochote, wana mamlaka ya kuhakikisha ya kwamba kiko safi, salama kwa ajili ya usafiri kwa wananchi. Na ndio maana tunaambatana na wataalamu, na kwa hapa hakuna tatizo hilo kwa kuwa wanafanya kazi yao vizuri. Na mwisho, si kwa muhimu, tumekubaliana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa DC na kwa niaba ya wananchi wote kwamba ile meli ambayo ilikuwa inafanya kazi yake kuja hapa, ambayo ilikuwa ina changamoto ya mifumo ya kuongozea meli kuharibika, Na tulishaagiza tayari vifaa kutoka nje ya Tanzania na vinaingia ndani ya mwezi ujao wa 10 mwanzoni. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi mmoja, amini wiki moja tutakarabati, kwa mwishoni mwa mwezi wa 10 itaanza kufanya kazi tena. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa mbunge wewe utakuwa shahidi namba moja kwa niaba ya wananchi wetu wa Ukerewe, basi na hakika maswali pale bungeni yatapungua, kwa kuwa nina hakika kwamba tutakuwa tumefanya kwa sehemu kama ambavyo serikali imeahidi. Sawa. Lakini ziwa Tanganyika hamfanyi vizuri. Mimi nimepita kule, nimeenda bandari za Kasanga, nimeenda Karema. Kati ya kilio kikubwa cha wananchi katika ziwa Tanganyika ni kuzama kwa maboti, kuzama kwa ngalawa, kuzama, yani vyombo vya majini kule, kwa sababu lile ziwa lina upepo mkali sana na lina kina kirefu. Kwa hata kama mtu unatoka point X kwa hapa unakuja hapa, hautapita hivi straight, lazima uende kimgongo mgongo hivi ili uwe unakwepa yale mawimbi. Likikupiga tu mara moja, kisha habari yako. Kwa hiyo ongezeni kasi na bidii katika ziwa Tanganyika, kwa sababu vyombo vingi katika ziwa Tanganyika, sijajua Victoria, sijafanya utafiti, vyombo vingi katika ziwa Tanganyika vinatoka nchi ya Rwanda, Burundi, sio vya Watanzania. Kwa hata kuvicontrol sometimes inakuwa ni ngumu, lakini wanaovitumia ni Watanzania. Kwa hiyo likizama vinazama vyote. Lakini agizo langu la mwisho ambalo hili ni kwa mamlaka zote, kuna wenzetu wa MSL ambapo meli yetu ile tunasema ndani ya mwezi huu amini mwezi ujao itakuwa imeshakamilika. Nategemea Mheshimiwa mbunge atakapokuja kwenye bunge la mwezi wa 11, na Mheshimiwa mbunge huyu mimi ninamfahamu, ananifahamu vizuri, sio mwongeaji sana wale wa kupiga makofi wale. Unajua pale bungeni tuko kila aina ya sampuli. Kuna mwingine ana issues. Sasa ni miongoni mwa wabunge wenye issues, wenye mambo ya msingi. Anaweza kaniona privately, asiseme pale kwenye podium kwa sababu pia muda huo hautoshi wakati mwingine, lakini akapata fursa pia ya kuongea mbele ya bunge. Wabunge tuko zaidi ya 398, sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya nini ya kuongea. Kwa hiyo nategemea Mheshimiwa mbunge mwezi wa 11, kwenye bunge la mwezi wa 11 uniambie kwamba ile meli imeanza kazi, ile meli ya Clarius. Nategemea hizo habari kutoka kwake. Inawezekana ninyi mkaniambia hivi na vile, lakini tumeshafanya commitment ya serikali kwa Watanzania wote. Kwa simamieni hili. Sawa sawa. La mwisho kabisa. Kuna mwisho Mheshimiwa DC, unajua sisi tuna mwisho hapo mwisho kabisa. La mwisho kabisa jamani, mimi nawashukuru. Nawashukuru sana, ni muda mfupi tumeonana, lakini na hakika next time tutakapokuja Mheshimiwa mbunge tutatembelea visiwa vingine tena. Lakini lile issue ya pale kama ambavyo tumwahidi wananchi tumelichukua swala la kile kivuko kwamba kianzie pale na kukarabati eneo lile kwa kushirikiana na wenzetu wa TEMESA. Naenda kuongea nao. Nimeahidi nitawapigia simu, lakini simu yangu imekata chaji. Sasa sijui msaidizi wangu imeshaichaji bado. Lakini nitaongea nao. Kuhakikisha kwamba naongea na watu wa TEMESA na vivuko vingine vyote ambavyo umeniambia. Lakini pia habari njema ni kwamba ndani ya Ziwa Victoria kwenye bajeti ya mwaka huu tunawaletea vivuko vinne vipya. Vivuko vinne na tumeshaanza kuviunda.
Kupata nafasi ya kukutana, lakini nikushukuru sana kwa uungwana wako. Mheshimiwa DC, katika mawaziri wa ungwana huyu ni mmoja wapo. Anamsikiliza na kumwelewa kila mheshimiwa mbunge na hata asiye mbunge, lakini zaidi uungwana wako wa kuishi maneno yako. Karibu sana. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyoona jimbo letu hili la Ukerewe ni visiwa na changamoto zetu kubwa pamoja na changamoto nyingine, ishu za usafiri wa vivuko, meli ni mambo muhimu sana, na ndio maana hata wakati tunazungumza baada ya swali na mengineyo, nikakuomba uje. Dhamira yangu kuu, unapokuwa unasikiliza na kuzungumza kitu unachokifahamu ni tofauti sana na maeneo ambayo huyafahamu, kwa Sababu kwa mazingira ya kawaida ukimwambia mtu kuhusu Ukerewe, shida ya usafiri, shida ya afya, shida ya changamoto nyingine, anachukulia Ukerewe kama Nyamagana, kama Ilemela, kama maeneo mengine yaliyoungana. Ukerewe tuna changamoto nyingi, lakini kwa ziara yako hii umepata fursa ya kuona changamoto za maeneo ya vivuko, lakini na bandari. Kama ambavyo ilivyo dhamira ya serikali yetu ni kuona kwamba wananchi wetu wanapata huduma zilizo bora. Nikushukuru kwamba umejionea, na ninaamini kwa sababu tunaelekea kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka ujao, itakuwa ni sehemu muhimu sana ya kutafuta na kupata suluhu ya changamoto hizi tulizonazo. Ni bahati mbaya tu kupata muda wa kutosha kufika kwenye eneo la kivuko cha Kisorya Rugezi, lakini kama ambavyo tumezungumza, kuna tatizo kubwa pale linahitaji ufumbuzi wa haraka. Lakini kile kivuko nilichokisema cha MV Upala, wataalamu waje wakione, ikiwezekana kifanyiwe ukarabati, kirudi kisaidie maeneo mengine. Bado tuna shida kwenye maeneo mengi. Kuna mwananchi mmoja pale alisema upatikane mwafaka wa eneo jingine la Kakukuru, ambapo hata kwenye ilani ipo, tupate usafiri pale. Lango la uchumi wa Ukerewe pamoja na hapa, lakini uchumi wetu mkubwa unajengwa na eneo lile la Kakukuru kule Ilangala, visiwa vyote kule. Kwa hiyo tukiboresha pale, abiria ni wengi, mzunguko wa kiuchumi ni mkubwa. Sasa ni jambo ambalo tunahitaji tulifanyia kazi. Nashukuru angalau tumeanza kwenye eneo jingine la Bwiro Kikondo, lakini tukiyafanyia kazi haya, ninaamini tutajenga mazingira mazuri ya maisha kupitia usafirishaji kwa wananchi wa Ukerewe. Nina imani sana na wewe. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia. Kwa kweli kwa Ukerewe anatutendea haki. Anatutendea haki, tumpigie makofi. Anatutendea mambo makubwa sana, tuna kila sababu ya kumshukuru sana. Mfikishie salamu. Ninaamini hata haya uliyoyaona, ninaamini utayafanyia kazi kwa uzito wake, utatusaidia, utasaidia wananchi.